Ona.
Haya, huyu akaenda ahead akamwambia, kwani umeanza kucatch feelings na yeye?
Eh. Eh.
Kwani how good was she? Akamtumia voice note.
We man, usiniambie we fall in love. Nilikwambia tu kule udem we naye ni mapenzi mingi ni za what?
Haya, sikiza hii.
You guy, my guy. Yaani unasema ulipeana kitu viproper. Hata mi ni kama nitakuja kujaribu like this friend of mine can't stop talking about that dick, man. Ananiambia vile, oh, I can't stop thinking about Dylan. Oh, ati oh, Dylan sijui venye tuli have sex nini nini hapo.
Enough, bro, pastor. Bro, enough.
Ati oh, Dylan is such a gentleman.
Unaniumiza bana.
Oh, Dylan vile sijui nini nilipeleka Makata kanipeleka home.
Sawa? Enough of that.
Oh, Dylan this.
Bro, enough. Joy, mpenzi wako tushajua ni Dylan. Dylan mwenye umempatia, mimi mwenye nilikuwa nangojea virgin, siwezi pata virgin tena. Nimekuvumilia kwa 1 year and a half kwa mapenzi. At least you choose this friend. Hata sijui ulichoose aje Winnie ukamleta kwa mambo ya harusi hata yangu.
Karibuni sana ladies and gentlemen, this is the leading channel East and Central Africa. Of course, hapa nilimwambia ndipo nyumbani na huwa hatubahatishi hata kidogo. Sawa sawa. Remember, the best you can do is to subscribe. You like this video, tafadhali ni kulike the video. I'm seeing we are getting over 50,000 views, yet the likes hazijafika hata 5,000. Surely, what is that? What is that? Yeah? Let us all like the video. Kama ulike usiwatch the video tafadhali, sawa sawa. Like then you go and watch, sawa sawa. At least tufike hata 10K like, sawa sawa. Of course hapa ndipo nyumbani na hapa hivi nilimwambia hapa huwa tubahatishi. We are talking of a wedding. Leo sijui video mtaiona lini, lakini I think mtaiona on Friday. We are talking of a wedding that is supposed to happen tomorrow on a Saturday. As we are shooting this is on a Thursday. Sawa sawa. So as we are shooting this, it's only less than 24 hours to the wedding day. Sawa sawa. Lakini as we are seeing this, we are talking of tomorrow, kesho. Harusi ilikuwa ianze saa ngapi?
Uliza huyo. Uliza Joy.
Harusi ilikuwa ianze saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4 asubuhi, eh? Mlikuwa mwanzie kule kanisa kwenu home, uchukuliwe upelekwe kanisani, kisha after kanisani muende reception, after reception muende honeymoon. Ama is it still the plan?
Yeah, hivyo hivyo. I hope so.
Is it still the plan?
Pasa mimi sina nguvu kabisa. Sina nguvu ya kuendelea sana. Hata sijui nitafanya nini. I have no, ushaona hivi mtu ako tu na idea kusema tutafanya hivi. I don't know. Sijui. Sijui ndio nataka, I need people to talk to me. Nataka mtu atuicha ananigesha kama nijue nitafanya ni all the way ahead. Less than 24 hours. Umesema hivyo?
Less than 24 hours.
Saa hii. Sijui. I want to make the decision night. Sijui ni gani nita make it.
Mulisema Winnie was one of the most instrumental people kupanga hii harusi. Winnie, how can we solve this wedding? Because I know everybody, including the guests, the celebrities ambao walikuwa invited pale kwa ile harusi will be shocked with this. How can we solve this the last minute? Tafadhali tu. I'm begging for the sake of the people who will show up for the wedding, then wapate hakuna harusi, because I know
Pasta, hakuna harusi inaendelea. Sijui unaongea kuhusu harusi, harusi kila saa. There's no wedding. Hata juu harusi nitafanya na nani surely?
Okay, I'm trying.
Harusi yangu na nani?
Wow.
Harusi yangu na nani? Surely.
Winnie.
You know what I'm thinking? This issue is not such a big issue. Okay, John anachukulia kama ni issue kubwa. What to do, John?
Not a big issue.
Tuende tusolve kitu off camera.
Not a big issue. You need to not a big issue.
Tuna create
Juu si wewe, si ndio? Hakuna pesa yako umetumia ni ngapi?
Mbona tunafanya hii kitu kwa kamera?
Pesa yako umetumia ni ngapi?
We could have done this home. Tunaweza enda tuite wazee.
Wacha kamera ione. Vitu gani tunaficha, Winnie? What are we hiding?
Ni juu una overthink vitu.
Oh, juu najua we nyinyi na mambo yenu ya.
Mi sioni point ya kusolve hii kitu on air kwa kamera sisi zote.
Nyinyi wote unaona, angalia hata macho mnafanana tu. Mnakaa tu. Ukiona yani kitu nachukia tu. Yani kitu
Okay, Winnie.
you are just like dogs. You are very stupid.
A big deal.
Mnakaa tu ovyo ovyo tu.
Hii ni issue ndogo sana.
Hata sijui nini issue dogo dogo, angalia vitu zinakaa hapa. Kubavu kawaida.
Okay, issue yako kubwa ni gani? Chali yangu. Dylan, si nimekwambia ni chali yangu. That's the issue.
Yeah.
The biggest liar. Waongo wakubwa ndio hawa sasa. Ushaona muongo sasa ndio hii. Hii ni muongo.
Okay, Joy.
Joy, you are afraid.
But tunakuambia ukweli, wewe ndio hutaki kuelewa.
Ukweli?
An overthink.
You know the problem is, hata mimi as a man, I can reason, si ndio?
Eh, bas. This one, eh?
Despite me being a host on this show, I can reason kidogo, si ndio? Because I'm not mad, I think I'm not foolish, I'm not stupid. I can reason as a person mwenye akona IQ na akona intelligence na at least mtu intellectual, nimeenda shule, at least nimesoma soma kidogo, sawa? I'm asking a point. I know, Winnie, from your side, you're trying the hardest to save your friend, si ndio?
I'm not saving anyone.
And that's why you want to, yeah?
Nasema ukweli. I'm not saving anyone hapa. Kitu mimi nasema ni ukweli.
I know, I understand. I know I'm also a person who have friends, si ndio?
Yeah.
How do you understand that? Wewe una understand hiyo kitu aje? Mtu huwa anaongea.
Okay, for me, I'm taking part yenye Winnie yako ni kama venye mi na wewe tuseme ni marafiki, si ndio?
Okay. Yeah.
Morio wangu, one of my friends, who is a man, bibi yake anipigia niulize mumekuwa na so and so na ameniambia mumeshinda naye leo. Of course, mi as a man nitasema
Exactly. Hivi ndio wanafanya wawili, si ndio?
to save the situation. You understand? So, according to the situation yenye tunaona hapa, we are not talking about a situation ya yenye haina nini. Tunaongea kuhusu harusi ambayo inafaa kufanyika less than 24 hours.
This Saturday.
Ngoja, Winnie, Ken umesema ni nani?
Mwambia Ken chali yangu. Mbona tunaongelelea watu wangu?
Ngoja unyamaza, Ken ni nani?
Ken chali yangu.
Chali yako, then go. Dira ni nani?
Chali yangu pia.
Unaona how we are tunabeba ujinga. Pasa issue hakuna haja.
Kwani
Okay, you have two boyfriends.
Hata ili tuishie tu, hakuna haja tubebe ujinga mimi na wewe bana.
machali wawili ni issue?
Hao ni wanawake wanabeba aje ujinga?
Sasa machali ni wake, mimi
Two ladies lakini
Ni wangu.
na
hawana akili bana.
Wewe.
Unakaaje na watu hawana akili?
Nimekubali ni wangu.
Hmm?
Ken na Dylan ni machali wangu. Are you happy?
Hebu imagine
Nimesema ni machali wangu.
tunabeba ujinga kabisa.
Ni machali wangu.
Okay, but
Yaani wanawake wawili wanatubeba ujinga aje hata pastor. Hii ni show hata sifai kuongea na hawa watu.
you know me, I'm trying my hardest to save.
Very stupid. Nyinyi wajinga tu.
Ni sawa.
Nyinyi ni malaya umbwa. Zote ni zenyu. Hakuna kijina si mna hata macho zinafanana tu. They look very.
Mbona huyu mtu anakuwa na kitusi? Like after everything.
babe, acha kukuwa abusive. Sasa ni vitu gani hizi unaonyesha on camera?
Usiniite babe.
Sasa watu wanakuona unakuwa abusive hivi.
Sawa, usiniite babe. Hata hujai kuwa babe wangu, hata hujai kaa naye kwa. Sawa sawa. Tushailala na wewe. Tushailala na wewe.
Si tulikuwa tunangoja after the wedding.
Tushailala na wewe.
Tulikuwa tunangoja after the wedding.
So I'm not your babe.
Ona anafanya mpaka analeta vitu za nyumbani like ziko on air.
Babe wako ni Dylan. Sawa.
Hii ni kitu tuende to solve.
Camera high, these are the people. Hao ndio watu, acha muonekane.
Tuende to solve hii kitu off camera.
Hebu salimia kamera ikuone mara ya kwanza kubafu wewe. You are very stupid. Salimia kamera muonekane, wacha kama iwaone. Hata sijui nini naongea na nini, naongea nini na hawa?
Yaani mliniita hapa so that I can be disrespected, sio?
Si hivyo.
Disrespect nini hiyo sasa?
Umeniita hapa kuni disrespect.
Nakwambia ni heshima niko nayo. Ni heshima na mimi si mchawi. Na nikupige kofi na siwezi fanya hivyo.
So issue yako ni chali yangu, issue yako ni chali yangu. Ama unanitakanga na sijui?
You issue yako ni pesa yenye nimespend. Nikidanganywa ati napenda mtu. Hebu imagine
Joy anakupenda. Wewe una overthink.
hebu imagine unapenda mtu for how many years? Joy, surely. I love you babe every day.
So all those years tunaziharibu juu ya hii story.
Every day I love you.
Mimi hata pia simuelewi. Simuelewi.
Joy, what is this?
Okay, ngoja kidogo.
Mi pesa sitaki kuongea ingine.
You know, Winnie, the story that you are telling us na the story yenye Joy alitupea ziko two different, eh?
Inaniuma.
Like Joy alituambia wewe na Dylan mlikuwa mna collaborate, like Dylan alikuwa just a fashionista mwenye alikuwa na design wedding gown. Na wewe unatuambia Dylan ni boyfriend yako. Mbona hizo story mbili hazipelekani?
Haizi kuwa chali yangu na kwa fashionista.
I don't think so.
Let's do like this. Mi tafadhali nipatie ruhusa. Please, nakuomba tu, mimi nimekuheshimu. Si nilikwambia nakujua? Nakuheshimu pastor. Give me permission. Wacha mimi niishie. Ni baya sana nikae na vitu kama hizi.
Ah, ngoja kidogo.
Hebu angalia vile tunaongea.
Okay,
Wacha sasa nataka kujicompose just one minute, nijue venye nitapigia hata ni mamangu.
you know I'm a human, eh?
Wacha niongeleshe hata wazee niwaambie ni aje I've cancelled this for further notice. Nitaongea hata nitajua venye nitaelezea watu. Please give me.
Imagine don't do.
Waongeleshe then immediately. Unajua mi am a human na I was
Don't do this. Juu amekula pesa na unangojea zingine, si ndio? You're waiting for another man nikurushie juu umefanya kazi.
Nimekula pesa gani? I'm just helping you kwa wedding yako.
Pesa gani? Hiyo 160 najua sijui umeongea na huyu break. Hata nani ametukula, ashanikulia, si ndio? Nimekuwekea 20,000 ingine. Ilikuwa ya kufanya kazi yako tu ya kando, si ndio? Nishakuelezea hiyo 20K nimekuitisha.
Sina shida na hiyo pesa yako. Fanya hivi, let me leave you. But nitafutie pesa yangu 160, wacha na 20K. 160 for the gown, I need it to win. Sawa?
Hebu tuwekee password.
Mi sioni haja ya kusolve kitu on air.
Ya nini sasa?
Wacha tuwekee pattern, eh? Hata ni pattern.
No, sioni haja ya kusolve kitu on air. You are invading my privacy kwa cameras. Hii kitu tunaweza enda tuongele kule home.
Haya, weka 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 password.
But what we want to see.
Wewe venye umemwambia tu wewe mfanye fanye venye umemwambia. Tie heshima.
Okay.
Mimi sioni haja ya muinvade privacy yangu kitu yenye tunaweza enda tu tuongee huko kando. Sioni haja ya kamera hizi zote.
What you are doing, eh?
Please.
So you are claiming Dylan is your boyfriend, si ndio?
Yeah.
Tunataka tuone, see the moment tutaona Dylan is your boyfriend, I know John ata understand this story differently. Si ndio?
Hii issue yote ilianza na kamera.
Ulituambia ulikuwa na mprank, si ndio?
Yeah.
Ni kweli mlikuwa mna mprank?
Tulikuwa tuna prank. Tulikuwa tunacheza hiyo Dylan.
Mlikuwa mna prank nani? Dylan, eh?
Yeah.
The moment tutaona kwa messages za Dylan, huyu atajazia. I think John is not a madman, si ndio? Atajazia with his senses, si ndio?
I'm not a man man. Ingekuwa mbaya wangejua.
Of course.
Machungu niko nao kwa roho sasa ningeivumilia tu. Nitoe kama mwanaume ndio ungejua. Na feel ni shout nishike wa, I think naweza expose, ndio tu saa hii. Fanya kenye unafanya tu haraka haraka niishie. Just that. Ndio naomba tu saa hii.
Tuweke please.
Just fanya kenye utafanya tu na wao.
Tuweke password.
Very simple.
But this is invading my privacy.
Tuweke tu pattern.
Uko na privacy gani sasa?
I'm not happy about this. I'm not happy about this.
Privacy yako ya kuitania machali.
Haya.
Eh, privacy gani sasa ya Dylan? What's the privacy about you?
Mimi usini address.
Ya kutembea na trouser zinaonyeshana tu mimagoti. What is the privacy about you? Una heshima kweli? Angalia msichana mwenye sasa privacy, privacy ni gani hii?
We, hebu focus na bibi yako, achana mimi.
Hapo kazi na bibi yake nini hiyo?
Usikuwe abusive, babe.
Wewe nyamaza. Nataka kusikia sauti yako.
Don't.
You are the number one mwenye.
Tunakwambia tusisolve hii mbele ya kamera.
We, control your man. Control your man.
Sasa inakaa aje hapa?
Nasikia?
Hii ni kitu tunaweza enda tu kuongelea kwa nyumba. Ameweka
Siku hizi kuna inaitwa LGBTQ. Oaneni hata mkitaka muoane mkaanisha wanawake wawili, mnafanana. You are two nyokas. Unasikia? Ushaiona nyoka tu yenyewe inaonekana tu hivi live live. Wewe ni nyoka tu. Eh? Sijui na hata mwezi naona. Mtu hata hezi naona.
ina shida.
Huwezi naona. Mimi nakwambia ile kitu nakaa tu uko roho. Ushaona watu roho baya huwezi naona.
Mimi vile niko hapa, I am very much controlling myself.
Wewe huwezi naona. Unaona tu hata venye unakaa.
Nakwambia Dylan ni chali yangu. You don't want to understand. Dylan ni chali yangu.
Chali yako eh. Lakini ndio maana huwezi no.
Issue si ni Dylan. Dylan ni chali yangu.
Ndio maana huwezi naona.
Issue ni Dylan. Dylan ni chali yangu.
Joy. Unaweza oleka na huyu ama uelewe na Dylan.
Tulikuwa tunaona na wewe.
So do like this, Joy, kwa heshima yako. Pigia watu wako wenye invite. Jua venye utadeal nao.
Sasa tu change invitations from
Si lazima tu
Cancel everything.
John.
cancel. Si lazima.
Jua venye utafanya tu. Mimi siwezi.
Nyinyi mnaongea vitu so insensitive.
Hebu imagine bana nimeita wasanii wangapi? Guy hata na shida bana. Hii pesa mnanirudishia.
Imagine tunaweza kaa chini to solve.
Hii pesa mnanirudishia sijui. Hii shida yenyu mwenye mko nao
I
Hebu kidogo
mtanirudishia.
have really invested my time
kidogo tu. Kidogo kidogo tu. Nataka tu director uone hapa kitu kidogo. Kitu kidogo tu. Nataka tu uone tu kitu kidogo hapa. Sawa sawa. Kuna hii. Hebu nisaidie kushika hapa hivi. Niweke hiyo mic, eh? Sawa. Kuna hapa hivi. Sijui kama unaona director. Focus, focus, focus. Kuna Souls, eh? Soul Sister, kuna Bloody. Wameenda hivyo, ndiye huu Dylan, eh? Ndiye huu Dylan. Namuona vizuri? Na ni voice notes, eh? Halafu kuna kitu moja hapa imenifurahisha. Ndiye huu Joy. Ndiye huu Joy. Ndiye huyo. Namuona vizuri? Huyo ndiye Joy, eh? Na waona? Dylan ni yeye huyu. Mwenye najaribu kutafuta hapa ni huyu Ken. Sawa sawa. Wacha nimtafute peacefully, nimtafute nijue venye anajiita hapa hivi. Ebu nitafutie namba ya Ken.
Wezi.
Ebu nitafutie namba ya Ken.
Nini ulikuwa unaona mkubwa?
Nilikuwa naangalia hapa Dylan, hata ni wewe ameongea na yeye latest rather than Joy.
Dylan. Yeah.
Dylan, eh?
Anaambiana aje?
Hebu niangalie kwanza namba ya Ken. Uko na namba ya Ken?
Eh.
Uko nayo?
Niko na namba yake, acha nikuangalie sai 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 sai.
Angalia.
Ndio. Hiyo. 0722.
Kidogo tu.
Angalia.
Kidogo kidogo kidogo. 722.
95.
Ah, ni hiyo hiyo, ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ah.
Ai. Mbona unamuita Alia?
Alia with a love emoji. Alia, mbona haitwi Ken?
I save my people vile nataka. Hiyo simu yangu.
Huh?
That's my phone.
Anaitwa Alia.
Alia, ndio huyo.
Analia.
That's none of your business, by the way.
Alia. Yeah?
Eh, anazalia tu.
That's none of your business.
Okay, nataka kufungua conversation ya ulikubali ya Joy, eh? Ya Joy ndio hii, eh? Wacha tukubali tusikie kama ni the same, eh? Hi baby girl, hi dear. Between ulishabuy ile Gucci bag, akamwambia bado sijapata cash. We sorry, halafu ishakuwa gown. Halafu ulishachukua gown. Huyu akamwambia tutaendea kuangalia this weekend. Aha. Kutoka hapo ma voice note, wacha tusikie kama ni the same.
Sasa Winnie, uko aje? Mi niko tu poa.
Haya, ni the same, eh?
Imagine jana Dylan alinipeleka tu home, nothing much.
Okay, aha.
What do you mean you know what happened? Kwani Dylan alikwambia?
Ah, we wacha. See, you know I know you. Imagine, just tell me, imagine najua what happened.
Okay.
Come on, babes. Usinifiche, like I know everything. Just spill the tea. Spill the tea. Unajua, okay, Dylan told me this, but haukusikia from me, but you know you're my best friend, but also
So hiyo tusha confirm, eh? Hiyo tusha confirm hiyo conversation, eh? Nataka sasa niende kwa conversation zake Alia aka Ken, the alleged boyfriend, eh? Alia aka Ken. Aha.
invading my privacy.
Okay. Okay, hi babe. I hope you are good. Uliniambia mipango ya harusi ya Joy na John imefikia wapi? Wewe ukamwambia today they are walikuwa wanaongea actually leo today na Ken chali yake.
Nani huyo? Na nani? Ken unamjua huyu sina shida naye. Yeah.
Today they are supposed to come to my house and pick the gown. Iko tayari penye ilikuwa inarekebishwa isharekebishwa. Huyu akamwambia okay, you are going to inform me. Wewe ukamuuliza ulichukua ile suti yako? Ukamwambia ya nilichukua na nishaenda nayo kwa nyumba. The only thing nilibakisha na nikasahau ni ile koloni yangu.
Thank you. Thank you.
Wewe ukamwambia nitakuletea Friday asubuhi before utoke uende job.
Sasa hiyo inahusianaje hapa?
Wewe ukamwambia, yeye akakwambia okay, no problem, utakuja uchukue tu ufunguo hapa hivi kwa kitu chipo. Mimi nitakuwa naenda, nitakuwa natoka mapema.
That is Ken. Na Ken namuheshimu sana.
Huyo akakuuliza, wewe ukauliza Ken, babe, can I come and spend a night over there ya kesho, cause nitakuwa natoka mapema at around 2 a.m., saa 8 ya asubuhi, eh?
Yeah.
Kuenda kutayarisha the wedding na pia kutayarisha bibi harusi. Ken akamuuliza kwani hamuko mnalala kwa kina Joy ndio mumtayarishe? Ukamwambia ah, for me you know I've missed you, you're my love and my everything and saa hii unajuanga most of the time huwa tuna meet weekend na sitaki pia hii ipotelee ati ipotelee niharibu kwangu ati nikijaribu kutengeneza kwa wenyewe. Wewe huyu akamwambia of course you know here it's your home, anytime you are welcome. Wewe yeye akakuuliza na babe, kuna story sikuelewa, ulisema your spare key ilienda. Wewe ukamwambia ilipoteanga ile siku nilikuwa kwa Uber, nilisahau kwa Uber. Ukamuuliza kwani huko na namba ya huyo Uber driver? Ukamwambia sikuwa nao, then niliona ni kitu 100 bob kutoa another key kuphotocopy. So akaongea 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 akaongea. Huyu akamwambia okay, have a good day, I'm leaving, I'm going for job. Love you. Na wakaachana hivyo.
Huyo ni Ken. Na Ken namuheshimu sana.
Huyo ni Ken, eh?
Ken by the way anasimamia harusi yangu na ni kati ya watu wenye tunaheshimu.
Exactly. Hata nimeona. Wacha nifungue kwa Dylan.
So Ken ndiye boyfriend ama ni Dylan?
Nimekwambia Ken ni boyfriend yangu na pia Dylan ni boyfriend yangu.
Haya, wacha Ken aone. Ken, wewe ni boyfriend ya huyu na Dylan pia, si ndio? Dylan pia ni boy?
Nataka sasa tuone Dylan, eh?
Wacha sasa ndio hiyo sasa.
Nataka tuone Dylan. Dylan nataka tuone na mafans hapa live, eh? Hey, hebu nishikie hapa, nishikie hapa. Haya, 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 conversation inaanza hapa, eh? Ndio hiyo. Ndio hiyo conversation, eh? Ya Dylan, sawa? Huyo ni Dylan. Focus, focus. Yo, aha, hebu soma.
Yo, ebu amsha ujinga. Haha, ni nini wewe? Alafu akamwambia, Dylan akampigia akamwambia, hebu kidogo tu.
Hebu kuja hii side, eh? Acha nimsaidie kusoma haraka haraka hapa hivi. Huyu ni director, hawezi focus na vitu mbili at the same time, eh? Haya, hapa hivi akamwambia, ukiangalia hawa watu ni watu wamezoeana, sawa? Unaona focus hapa.
Yeah.
Unaona hapa Kenya alimwambia. Unaona Kenya alimwambia we ni kama huyo amenikorogea. The goal was just to fuck and go. Lakini man, aha, nakwambia hiyo mali we.
Kwanza huko juu nimeona amemwambia anapigia Joy lakini hashiki.
Aha. Amemwambia hivyo.
Ndio hii.
Oh.
Napigia Joy hashiki man, ebu mcall please.
Hebu mcall please. Then akaendelea akamwambia
Akamwambia we ni kama huyo amenikoroga
amenikorogea. The goal was just to fuck and go, lakini we. Then akaenda haina akamwambia nakwambia hiyo mali we.
We
Hoya, Winnie akamwambia wacha alikupa vizuri. Oh, wacha alikupa vizuri.
alikupa vizuri
Huyo akamwambia we, sijakamu hivyo, nilimwaga watoi ndani we. Hey, hey, ngojeni, ngojeni. Ati kwani umeanza kucatch feeling na yeye, kwani how good was she?
na yeye was
Huyu akamtumia voice notes. Karibisha hapa hivi tusikie the voice notes. Karibisha hapa tusikie the voice note.
We man, usiniambie fall in love. Nilikwambia tu kule udem we naye ni mapenzi mingi ni za what?
Aha, then where I have lost my powers. Juu Jem alinimaliza nguvu. Shit. Just want more.
just want more.
Then akaenda akamwambia usinijudge. Angalia hii. Usinijudge man. Usinijudge man. I was just to go and fuck, but man, the pussy was awesome.
Awesome.
Aha, but huyo dem aliwet. Design ingine halafu aha, yake was warm shit.
Pussy yake was warm.
Kisha vile alinisetia. Dude, nilifeel niko heaven man. Eh! Then huyu akamwambia, kwani umeanza? Oh, kwani umeanza feeling eh? Haya, huyu akamwambia wacha ufala, akamtumia voice note eh?
You guy, my guy. Yaani unasema ulipeana kitu viproper. Hata mi ni kama nitakuja kujaribu like this friend of mine can't stop talking about that dick, man. Ananiambia vile, oh, I can't stop thinking about Dylan. Oh, ati oh Dylan sijui venye tuli have sex nini nini hapo. Ati oh Dylan is such a gentleman. Oh Dylan vile sijui nini nilipeleka makata kanipeleka home. Oh Dylan this Dylan. Ai Dylan umekoroga msichana wenyewe. I think she's in love, by the way. Enyi guys, lakini mnanibamba like that's one night stand imefanya mpaka oh, wewe huku unasema vile you can't stop, mpaka unanishangaza my guy, yani umefall in love, but I think you guys are in love. Pia Joy vile ananiambia that girl, she's having sleepless nights. You need to do something, but we need to have a like tunafuatana to meet tena, sio?
Haya. Haya, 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 haya. Wa, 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 wa. Nataka tu usikize voice notes eh?
Eh?
Nataka tu usikize voice notes eh? Haya, angalia venye alimwambia hapa hivi. Nilisugua hiyo kitu na vile we were tipsy, the sex was awesome fuck. Winnie huyo dem amenimaliza si ati nini.
Ona, ona.
Haya, huyu akaenda ahead akamwambia kwani umeanza kucatch feelings na yeye?
Eh. Eh.
Kwani how good was she? Akamtumia voice note.
We man, usiniambie fall in love. Nilikwambia tu kule udem we naye ni mapenzi mingi ni za what?
Haya, sikiza hii.
You guy, my guy. Yaani unasema ulipeana kitu viproper. Hata mi ni kama nitakuja kujaribu like this friend of mine can't stop talking about that dick, man. Ananiambia vile, oh, I can't stop thinking about Dylan. Oh, ati oh Dylan sijui venye tuli have sex nini nini hapo.
Enough, bro, faster. Bro, enough.
Ati oh Dylan is such a gentleman.
Unaniumiza bana.
Oh Dylan vile sijui nini nilipeleka makata kanipeleka home.
Sawa? Enough of that.
Oh Dylan this.
Bro, enough. Joy, mpenzi wako tushajua ni Dylan. Dylan mwenye umempatia, mimi mwenye nilikuwa nangojea virgin, siwezi pata virgin tena. Nimekuvumilia kwa one year and a half kwa mapenzi. At least you choose this friend. Hata sijui ulichoose aje Winnie ukamleta kwa mambo ya harusi hata yangu. Winnie, you think he's a friend? Sasa umejuana, sasa mtachukuana hata na LGBTQ inafanya kazi. Oaneni. Chukua Dylan, weka kwa nyumba.
You're being childish.
Sikia, sikia, sikia.
Sasa LGBTQ imetokea wapi?
Simesema Dylan nani?
Nimekwambia Dylan ni chali yangu.
Na ni chali ya huyu. Kwa hivyo mnaenda threesomes.
Huyu mwana ametaja hapo sijui nini wewe.
Kwa hivyo ni threesome mnafanyaga, si ndio?
Ah.
You are just stupid. Mimi si mtu wa matusi lakini nasikia you are very stupid. Unasikia?
Wewe ni mjinga wa kwanza. Wajinga kitu wa Kenya utokee huko wa kwanza. Media mjinga wa kwanza, unasikia? Wewe na ufuate hii mjinga mwenzako. Sasa mshafurahia?
I'm sorry.
You are too stupid thing.
Okay, what happened?
Too stupid character.
Mwambie what happened.
Wewe pastor, wacha niishie tafadhali.
Mwambie what happened.
Me I want to go.
Okoa hii wedding.
Sitaki kusikia. Na kama sitaki kusikia siwezi sikia, sawa?
Amejam, tunataka aache kujam.
Siwezi sikia na pastor, nimeshukuru sana.
You need to cool down your man. Anaongea sana. Anatutusia hapa malaya sijui nini.
Nimeshukuru sana bro. Umenifanyia kitu ya maana, sawa?
You're disrespecting me bana.
Na sitaki kusikiza. Ah, fanyeni hivi, ishi LPTQ inafanya kazi, Threesome inafanya kazi, ishi na Dylan.
Don't disrespect. Ebu cool your man.
You're just stupid. Na usiniongelesha hata au unaweza usifanye nikose kitu yote, sawa?
Cool your man.
Yeko ni mwanaume ningepiga hata vita. Winnie, hauna akili. Wewe ni kubafu, umbo malaya, kitu yote baya ni wewe, unasikia?
Joy, cool your man.
Na unafuatana na yeye, unasikia?
Babe, suache.
Huyu kukuri amani, unaamini ni best, ni rafiki yako?
Si leta mtu wako.
Tutaongea nje ya kamera hii story.
Is this your friend? Is this your friend?
She's my friend.
Siwezi goga wanawake. You are stupid. Pastor, thank you.
Leta mtu wako.
Wacha niishie tu. Wacha nijue venye taanza saa hii. Imagine saa hii naenda kupigia mama yangu saa hii. Niambie mam, niaje mam, tumecancel harusi. Nipigie mabeste, nianze kuambia
Isifike hapo.
Sasa hii kitu ndogo unataka kucancel harusi.
wasanii nimetuma pesa, nianze kuambia nimecancel harusi. Imagine hata kama ungekuwa ni mwanaume.
This is something small.
Mimi sina nguvu, na siwezi ongea na watu tena. Wewe ni mwanaume kama mimi, baki na wao. Baki na wao. Baki na wao. Very stupid. You are just mnaniudhi tu kuwaona. Joy, Tabeded like that.
Twende tukaongee nje ya watu wote.
Wewe ni kubavu, wewe ni umbo ya kwanza. Je, tukana wewe ni umbo ya kwanza. Kwenda wewe. Umbo malaya tu. Hata tuonana tu, acha niishie. Kwa heshima tu. Nimeishia.
Now what will happen?
Winnie, sasa hizo ni voice notes gani? Ni nini mlikuwa mnaongea na Dylan kunihusu?
Dylan aliniambia vile alikukula, so that's not my problem.
Sasa ndo mnaketi mkiongea kunihusu?
Hapana, it's not my problem that you are so cheap.
Niko cheap, niko cheap. Ajue mara ngapi umecheat on your boyfriend na sija kucall cheap?
It's not my issue that you we are not talking about me.
No, basi mbona unaniita ati niko cheap sasa?
Hatuongei about me. You need to save your marriage. Tena unaanza kunigeukia.
No, mi siongee kuhusu marriage, nakuuliza kuhusu voice notes.
I've stuck with you since childhood. Dylan aliniambia vile ulimsetia and stuff, the way your pussy was what what. You were the one who's cheap.
So mnakaa chini mnaongea kuhusu my pussy.
Don't blame me. Don't blame me.
Ah.
Don't blame me. Fuata mtu wako ndo ule.
Winnie, na venye I thought you are my friend, kumbe uko hivyo.
Follow your guy. I'm your friend but unanigeuzia hapa vitu.
Sasa nakugeuzia aje? Si nakwambia ukweli.
It's not my problem that you are cheap.
Cheap imetoka wapi? Wewe mara ngapi umecheat on your boyfriend na sija kucall cheap?
Hata unajua Dylan ni nani? You just opened your legs. You are cheap.
How many times umecheat? Wewe ni mara ngapi tumeenda out?
Hatuongei about me.
Sijakataa, but usiniite cheap.
We are not talking about me. Ule mtu wako amekuacha, harusi is in one day, 24 hours time.
So ipo umejitoa kwa hiyo wedding ama ni nini unasema?
Mimi niko soko. We are not talking about me. Save your marriage.
No, mimi siongee kuhusu mimi, nakuuliza kuhusu voice notes.
Mimi kitu inanibo unasema sijui what Dylan is not.
Okay, voice notes zilikuwa za ukweli. Who messed?
She must, yeye ndo alienda one night stand akakuwa mcheap hapo mpaka anasema vile alikumwagia. Surely.
So ndo mnakaa chini mkiongea kuhusu story zangu.
Don't even blame me. You are cheap.
You're also cheap because you're my friend na mimi pia nakujua.
Haina shida but mimi si harusi yangu inaharibika my friend.
Achana na harusi, kama ni cheap sote tuko cheap hapa.
Mtu wako ndo ule ameenda.
Nitadeal na yeye, ni mtu wangu, hakuna shida.
It's not my problem that you are cheap.
You're also cheap.
Haina shida but mimi siko, harusi yangu haifanyiki anytime soon. Mimi bado niko soko.
So in short umejitoa kwa wedding.
Sijajitoa kwa wedding. Wewe ndio unani blame hapa
Ah.
Hebu niweke pattern, niweke pattern, niweke pattern.
instead of saving your. If ningejua this is what is going to happen.
Chukua hii namba ya Dylan na ya Ken. Chukua namba ya Dylan na Ken.
Sasa ona tuna involve mpaka Ken mpaka sijui nani because of your stupid thing. Kitu kidogo kufunga tu miguu imekushinda.
Wewe uko ni unafunga miguu yako unaniambia mimi nifunge yangu.
Hata ungedelete hata messages basi, ungedelete messages.
Wewe umelala na watu wangapi huku nje?
That's not tuongelee mimi.
Ah ah, tunaongelea sote hapa.
Mimi niko soko. Alafu umeambia mtu wako you are a virgin.
Si I'm a virgin, kwani wewe unajuaje?
Virgin unafungua mguu the first day. Who does that?
Kwa mtu wangu I'm a virgin. Nikifika to my man I'm a virgin. Ah.
Sasa ona tunaingisha mpaka Ken, sijui mpaka Dylan. Dylan ni mtu ako na shughuli zake, tena tunawaingisha kwa hii story. Hii ni mess gani surely?
Ni gani? Si ndo mmekaa chini ati mnaongelelea kuhusu story yangu.
Ungedelete tu messages. Kwani hujui kufanya hizi vitu?
Mungekuwa muongelee story yangu hatungefika hapa.
Hujui kufanya hizi vitu, delete messages.
Angewahi ona.
Wewe kudelete zako.
Tungewahi fika hapa. Juu mimi ni mimi, angewahi shika simu yangu, hata ingewahi fika hapa.
Si yeye alishika.
Ah, hii ni mesi yako. Mtu wako ameenda. Tutabaki tu na wewe soko.
Nitadeal na yeye, hakuna shida, ni mtu wangu.
Taka na wewe soko. Virgin Mary, nimesikia kikuita hivyo.
Yeah, nikifika kwake I'm a virgin.
You're so cheap, dude. You're so cheap.
So are you.
I did not expect this from you. Mi niliambia tu Dylan kule huyo dem sikujua like utafungua miguu. Jua na wewe ni nani?
Na vile umenichomea naenda kukuchomea pia kwa maboyfriends wako.
Haina shida, mimi niko soko.
Wote niwaambie story zako.
Haina shida, haina shida.
Hakuna shida, kuwa soko lakini jua
Ah,
Mnaongea kuhusu maboyfriend na harusi ni
nitawaelezea.
sasa anaanza kuniadi kunichomea.
kesho. Harusi ni kesho.
Tukianza hapa kusema kila kitu, si hadi sasa harusi itaharibika vizuri.
Haina shida. Si nimekwambia he's my man, nitaenda tu ni deal na yeye.
Ah, hiyo ni shida kwa harusi yako inaharibika. Aki, I have invested so much, like huwanga na spend time yangu kutengeneza wedding ya huyu msee. Mimi ndio zile invitation cards, mimi ndio nime spend time yangu, like nimewalk na wao through the way. Saizi John hapa ananiita malaya, huyu hapa anani blame.
Mwanzo niletee gauni yangu leo.
Utakuja gauni yako? Sijui hata hiyo harusi kama utafanya.
Lakini mbona ulimess best yako? Wewe toka mbele ya kamera.
Mimi sijamess. Sijamess.
Mbona unapita mbele ya kamera? Unaona harusi hapa hivi inaharibika. Unaongeza hasira juu ya hasira.
Acha nikuambie hizi ni vitu zi happen. Unaona, like you can tell best yako a hook up na best yake, but yeye ndo angejicontrol the first night row kwanza mpaka ananiambia vile oh, alimwaga watoto ndani. Surely Joy, surely.
Sasa na pia umekaa chini unasikiza story kama hizo. As your friend unakaa chini una entertain story kama hizo.
Mi nilikuwa nacheka, we pia unaniambia vile oh, Dylan, Dylan, ndio harusi yako inaharibika, John ndo ameenda. I pity you so much.
Don't pity me.
Mbona ulirusha best yako kwa mtego, Winnie?
Mimi sikumrusha kwa mtego.
Mbona ulimseti?
Si ako na brains.
Cause kama si wewe, kama si wewe hangepatana Dylan.
We just want to have fun.
Na kama si uliambia Dylan amkule hawangepatana, hii harusi ingekuwa inaendelea.
Listen, listen. Tulienda tu ku have fun as a group of friends. Dylan is my friend, pia alikuwa fashionista and stuff hivyo vile amesema. But ile tu
Dylan ni fashionista, hebu tuambie ukweli saa hii. Dylan ni fashionista.
Ni best tu yake, si fashionista.
Kwa hivyo hata hako anahusika na wedding gown. Anajua unafanya wedding.
Hata ajui kama kuna chali, hata ajui anything. Yeye alipeana tu, yeye alifungua tu miguu. I did not expect this from you.
Shika simu yako.
Unaniharibia CV sana.
Endeni home.
Wedding yako itafanyika, you call me.
Niletee gown, acha kuniambia mambo ya wedding.
Ah,
Niletee gown yangu.
unajua kwanza.
Rafiki yake nitatuma mtu akuletee.
Sasa you're stupid.
Ah, niletee gown yangu.
Hata hampiti njia moja. Si nyinyi ni mabesti? Si nyinyi ni marafiki?
She's so cheap.
Oh. Wa. Hawataki kuja kusikizana. Hawataki kuja kusikizana. Wala la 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 la. Oh. Ngai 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 ngai. Haki ya Mungu. Ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao. Nataka kuona. Oh, amemfuata. Amemfuata. Wa. Analia. Hebu kimbia uone kama ni kulia analia. Analia. Hebu kimbia, kimbia haraka. Kimbia. Ameenda kulilia kwa kichaka. Baada aende kwanza angalie venye harusi itakimbia. Si angekimbizana na bwanake kwanza. Eh? Hebu angalia kama ni kulia analia. Eh? Ameenda kulilia kwa kichaka. Director, kata hiyo kitu. Ladies and gentlemen, this is the best. And when you say the best, hatubahatishangi. It is what it is. I'm going to work hard. Tafadhali Dylan na Ken, eh? Dylan, niko sure this video watu wengi wamewatch na I know wanakujua. Dylan, the guy who owns an Audi. The guy with an Audi. The guy who owns an Audi. Tafadhali Dylan, eh? There is a very big case here. Can you kindly reach us to us, eh? Tuongee kuhusu hii issue. Come talk to us. Tuone venye tunaweza solve hii issue tafadhali. Of course, ladies and gentlemen, mna watch Pastor Show. Mimi naitwa Stano. Mimi ndiye host na mimi ndiye huchemusha mambo.
Kumbukani nimewaambia the worst you can do ni kuwatch hii video bila kulike, eh? Because utakuwa unatukosea. Kuwatch hii video ukijua vizuri uje subscribe, eh? Either you are a new subscriber, huwa tunakaribisha watu wote hapa hivi. You are an old subscriber, kumbuka kusubscribe, kushare this one. It is what it is. We are talking of 24 hours as we are shooting this. As utakuwa unaona hii najua mtakuwa mnaiona kitu 3 p.m. Saa 9 hapa hivi ya asubuhi, ya jioni. So itakuwa inabakia masaa ngapi? Less than 12 hours to the wedding. Will the wedding happen? I know so many people, thousands of you are going to show up. Wenye hamutakuwa umeona hii video, mtakuwa mmeshow up pale Kiambu. Pa nilisikia pakitwa Kirigiti. Kirigiti. Sijui Kirigiti wapi, sijui kama ni Kirigiti Stadium ama ni wapi. I know most of you mtaenda mtashow up pale na najua mtakuwa umekosewa. Lakini kama utawatch hii, inform a friend please that the wedding is having a very difficult case here. It might happen, it might not. It might, it might not. Lakini before the wedding, subscribe to know will it happen, kwa sababu mimi nayo hii nitafuatilia kuliko maisha yangu. You're watching Pastor Show and I'm Stano. Like the video. Tupataneni baadaye. Sasa hiyo harusi.